Barikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake, kibali, ushindi. Naamini uko salama, tumevuka mwaka salama. Ni neema ya Mungu na ni neema ya kipekee sana Mungu ametupatia. Mwaka wa 2021 tumeingia kwa ushindi, tunaamini hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Bwana, na majira haya sasa ninakukaribisha. Karibu tuweze kujifunza neno, lakini pia tulijue neno la kinabii ambalo litatuongoza mwaka huu wa 2021. Kuna mambo ya msingi ambayo Mungu anataka tuyafanye mwaka huu wa 2021 ambayo kama tutayafanya basi tutakuwa pamoja na yeye, lakini pia ataendelea kuwa msaada wetu na kutuongoza salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tuombe. Mungu uliye mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote, mamlaka, sifa na utukufu zikurudie wewe. Tunasema asante Bwana Yesu kwa neema yako kubwa uliyotupatia ya kuweza kuvuka mwaka salama. Baba, ni neema yako tu Mungu imetuvusha. Tunasema asante Mungu. Asante mwenye mamlaka, asante mwenye ushindi. Tunalibariki jina lako na kukutukuza wewe Mungu uliye hai. Baba, asante maana wewe ni mwema, asante Mungu maana unatosha, asante Mungu maana wewe bado ni msaada kwetu. Tunaomba Mungu usituache, endelea kuwa pamoja nasi. Na majira haya Mungu tunapoenda kujifunza neno lako Mungu, tunaomba uwepo wako tufunike, uweza wako na nguvu zako. Ambatana na sisi Mungu mwanzo mpaka mwisho wa maombi haya. Asante Mungu maana tunaenda kuona utukufu wako na ukuu wako zaidi tukimkemea yule mwovu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa kuvuka mwaka. Tunamshukuru Mungu. Libarikiwe jina lake na uweza wake. Tunaamini ya tumevuka. Sasa ni kweli tumevuka, lakini katika kuvuka kuna mambo ambayo yanaweza kumrudisha mtu nyuma. Umevuka kweli, lakini ukajikuta huko nyuma. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba umevuka. Na usikumbuke mambo ya nyuma ambayo yalikushinda mwaka wa 2020. Unapoendelea mwaka wa 2021, uingie ukiamini ya kwamba umevuka, lile eneo halipo tena, yani lile jambo halipo tena mbele yako, wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaanza na neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, 43 mstari wa 18 hadi wa 19, anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tumevuka kama nilivyosema ya kwamba tumevuka. Kuna mambo ambayo yalitufanya tuumie, yalitufanya tushindwe kuendelea mbele, yalitufanya tukate tamaa, yalitufanya tulie mwaka wa 2020. Lakini leo tunaambiwa kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamjalijua sasa? Kumbe ili jambo jipya lije, inabidi ile la zamani uliondoe. Tunaambiwa tusiyakumbuke mambo ya zamani, yanaweza kutufanya tushindwe kupokea kile ambacho Mungu alikusudia tukipokee. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tusitafakari. Ni maono mapya sasa. Acha yale maono ya nyuma, maono ya zamani, mambo ambayo ulipitia magumu ya kukukatisha tamaa au chochote, usiyakumbuke. Ili sasa lile jambo jipya Mungu ndiyo akafanyaje akaweze kulitenda. Anasema nitafanya, nitatazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Kwa hiyo usikumbuke mambo ya nyuma. Anza kuweka maono mapya. Mwaka huu nataka nifanye nini? Nataka Mungu afanye nini? Nataka nifike viwango gani? Nataka nimuone Mungu eneo gani? Nataka nifanye jambo gani? Kama ulikuwa huna nyumba, mwaka huu 2021 nataka nijenge. Hayo ni maono ambayo Mungu anasema nitatenda neno jipya.
Sasa litachipuka. Jinsi gani litafanyika sio kazi yako, ni kazi ya Mungu. Lakini wewe weka maono yako mbele za Mungu. Unataka nini Mungu afanye mwaka wa 2021? Usianze kukumbuka mwaka jana nilishindwa, nilikwama, nililia, nilifanyaje. Huko tumeshatoka, tumevuka. Tumeshavuka. Kwa hiyo ni mwaka ambao tunahitaji kuweka vitu vingine sasa, kuwa na malengo mapya. Ili Mungu atende, lazima uwe na mambo ambayo unatarajia. Anasema nitatenda neno jipya. Neno jipya kwako ni lipi? Umekubali kukaa katika mikwamo ile ile ambayo ulikuwa nayo mwaka jana? Umekubali kuendelea kuwa huna kazi? Omba Mungu sasa, pata maono mapya mengine ambayo Mungu atayatenda, atakusaidia ili uweze kufanikiwa mwaka huu wa 2021. Acha, toka kwenye mambo magumu, toka kwenye mawazo mabaya. Ndiyo, mwaka jana ndoa yako ilikuwa ngumu, mwaka huu itakuwa njema, amini. Ndiyo, ulikuwa huna mtoto mwaka jana, uliomba hukupata. Mwaka huu amini kwamba Mungu anaweza. Anasema ya kwamba hamtalijua sasa, nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi yako kwamba itatokeaje, hapana. Wewe weka maono yako mbele za Mungu ukiwa na tarajio ya kwamba unataka nini mbele za Mungu. Unataka nini Mungu afanye mwaka huu? Anasema nitafanya njia hata jangwani. Mahali ambapo hakuna miti, hakuna rutuba, hakuna nini, Mungu anasema anaweza kufanya njia. Kwa hiyo weka malengo yako sasa mwaka huu wa 2021. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno la kinabii naomba tupitie katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 21. Neno la Mungu linasema hivi: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Maana kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni habari ya unabii. Mungu amenipa neno la kinabii kwa ajili ya maisha yetu mwaka wa 2021. Lakini hapa pia tunakumbushwa kuhusiana na neno la kinabii. Sio neno la kupuuza, ni neno la kuzingatia. Tunaona hapa mstari wa 19 tunaambiwa, nasi tuna lile neno lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema. Endapo utafuatilia mambo ambayo yamesemwa katika hilo neno la kinabii, basi unafanya vyema. Manake mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Ujue kabisa kwamba hili neno la kinabii kwa ajili ya maisha yangu likiwa limetoka kwa Mungu, sio la mtu, sio la kwangu. Ni neno ambalo Mungu mwenyewe ametaka tuweze kulitumia na tuweze kubarikiwa. Anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo Roho wa Mungu mwenyewe amependa tulisimamie mwaka huu wa 2021. Bwana Yesu asifiwe. Na nitasoma basi hilo neno la kinabii, na neno hili sasa litatusaidia sisi kusimama mwaka mzima tukijua kwamba Mungu anataka tufanye nini mwaka huu wa 2021. Bwana Yesu asifiwe sana. Linatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 11 mstari wa 14 mpaka wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno la Mungu linasema hivi: ikiwa una uovu mkononi mwako, uweke mbali nawe, wala usikubali upuuzi kukaa hemani mwako. Hakika ndipo utakapopata Kuinua uso pasipo hila. Naam, utathibitika wala hutakuwa na hofu, kwa kuwa utasahau mashaka yako. Utayakumbuka kama maji yaliyokwisha pita, na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri. Lijapokuwa ni giza, litakuwa kama alfajiri. Nawe utakuwa salama kwa sababu kuna matumaini. Naam, utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama. Tena utalala wala hapata kuwa wala hapana atakayekutia hofu. Naam, wengi watakutafuta uso wako, lakini macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia, na matumaini yao yatakuwa ni kutoa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa kusema na sisi mwaka huu wa 2021. Kuna miongozo hapa tumepewa kwamba tuifuatilie, na anasema kwamba ikiwa una uovu mikononi mwako uweke mbali na wewe. Jambo la kwanza, kama wewe ni muovu, uweke mbali. Acha uovu, acha dhambi, acha mabaya, ili uweze kushinda. Kwa kadri unaposogelea baraka ndivyo na adui anavyokusanya nguvu kukuumiza. Lakini msaada wa Mungu ndio unaotuvusha. Bila msaada wa Mungu huwezi kupiga hatua. Tunaambiwa ikiwa una uovu mkononi mwako weke mbali na wewe, wala usikubali upuuzi kukaa hemani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Majumbani mwetu tusikubali upumbavu. Wapo watu hawawezi hata kukemea mabaya katika majumba yao wanaoishi. Wanafuga ujinga. Mtu wa aina hii tunaambiwa utoe. Asikubali upuuzi ukae katika nyumba yake. Ndio mambo ambayo Mungu anataka tufanye mwaka huu wa 2021. Ishi maisha matakatifu wewe na familia yako. Usikubali upuuzi ukae hemani mwako. Wapo watu wanavumilia mambo ya kijinga katika nyumba. Unakuta kama kuna jambo fulani lilitokea familia moja, yani mdogo wa mwanamke kambaka mtoto wa tuseme wa dada yake. Yani mtu kabakwa na mjomba wake na ni mtoto mdogo, eti kwa sababu ni familia wanaficha. Huo ni upuuzi. Tunaambiwa usikubali upuuzi kukaa hemani mwako. Wewe unaficha, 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 lakini mwisho wa siku huwezi kujificha mbele za Mungu. Kwa hiyo simama wewe na familia yako, simama wewe na nyumba yako. Maovu yaondoe mbele yako, jitahidi kutenda yaliyo mema. Ni kweli tunatafuta maisha ya baraka, ni kweli tunatafuta kuinuliwa, lakini Mungu anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni utakatifu mbele za Mungu, ili hayo mengine yafuate. Mathayo 6:33. Kwa hiyo jitahidi kuondoa maovu katika mikono yako, weka mbali. Weka mbali, usikubali upuuzi ukae katika nyumba yako. Wewe kama mama, wewe kama baba, zingatia maisha matakatifu mbele za Mungu. Na mstari wa 15 anasema hakika ndipo utakapopata kuinua uso pasipo ila. Bwana Yesu asifiwe. Kama mikononi mwako kuna uovu, hujaweka mbali, nyumbani kwako kuna upuuzi, anasema huwezi kuinua uso wako kuomba. Maanake hapa huwezi kuomba, giza ni giza, shetani anakuwa amesimama mbele yako. Kwa hiyo huwezi kuona baraka za Mungu alizokuandalia. Tunaambiwa ya kwamba usikubali. Endapo utakataa maovu katika nyumba yako na kukataa upuuzi, usikae katika nyumba yako, anasema hakika ndipo utakapopata kuinua uso wako pasipo ila. Kwa hiyo utapata ile neema ya Mungu, kumwangalia Mungu kwa maombi. Wapo watu wanashindwa kuomba kwa sababu ya maovu ambao wanakuwa wanayafanya. Wanashindwa kusimama mbele za Mungu kwa ujasiri kwa sababu wanajua mioyo yao jinsi ilivyo. Wao na nyumba zao na familia zao. Baba hawezi kukemea watoto, mama hawezi kukemea watoto nao hivyo hivyo. Yaani nyumba ni tatizo. Sasa watu kama hawa, familia kama hizi, Mungu anasema ya kwamba watashindwa hata kusimama kumuomba Mungu. Utavuka vipi wakati tunamhitaji Mungu? Kwa hiyo mambo ya msingi kuzingatia, ondoa uovu katika mikono yako, weke mbali, na wala usikubali upuuzi ukae katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Endapo utafanya hivyo sasa, anasema ndipo utakapopata kuinua uso pasipo hila. Utakuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Mungu kuomba.
Naam, utathibitika wala hutakuwa na hofu. Hutakuwa na hofu, utakuwa na amani. Ndio anavyosema. Hutakuwa na hofu. Kuna watu wamejaa hofu, wanashindwa hata kupita mbele za watu kwa sababu ya maovu ambayo wanakuwa wanayafanya. Lakini tunaambiwa wala hutakuwa na hofu. Uoga utaondoka kwa sababu wewe ni mwaminifu mbele za Mungu. Na mstari wa 16 anasema kwa kuwa utasahau mashaka yako, kwa sababu umeondoa maovu na umekataa upumbavu usikae katika nyumba yako. Mungu anasema utasahau mashaka yako, atayaondoa yote. Na anasema utayakumbuka kama maji yaliyopita. Yaani yale majaribu na yale magumu ambayo ulikuwa unayapitia yatabaki historia. Haitakuwa jambo tena la kukuumiza kwa sababu limepita. Mungu anasema utayakumbuka kama maji. Mstari wa 17 anasema na maisha yako yatakuwa meupe kuliko adhuhuri. Bwana Yesu asifiwe. Maanake maisha yako yataongozwa na Mungu, yatakuwa meupe, utang'ara kila unapopita kwa sababu mbele za Mungu huna hatia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lijapokuwa ni giza litakuwa kama alfajiri. Hata kama utapita katika njia gani ngumu yenye giza, Mungu anasema patakuwa kama alfajiri. Maanake kutakuwa na mwanga ambao utakuwa na kuongoza wewe katika maisha yako. Na mstari wa 18 anasema nawe utakuwa salama kwa sababu kuna matumaini. Utakuwa na matumaini ukiamini Mungu yuko pamoja na wewe, tofauti na yule muovu ambaye amesimama na mabaya, hana tumaini, kwanza kaachwa na Mungu. Kwa kuwa na Mungu na kuondoa maovu ni jambo la msingi sana katika maisha yetu. Mungu anataka tufanye mwaka huu 2021. Mstari wa 18 anasema nawe utakuwa salama kwa sababu kuna matumaini, naam utatafuta tafuta kando yako na kupumzika katika salama. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake chochote kile ambacho utakuwa ukikihitaji, ukikitafuta, utakipata, lakini pia utapumzika mahali ambapo ni salama. Mstari wa 19 anasema tena utalala wala hapana atakayekutia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Naam, wengi watakutafuta uso wako, lakini macho ya waovu yataingia kiwi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema utalala wala hapana atakayekutia hofu. Kuna watu wanashindwa hata kulala majumbani mwao, wanahama, wanakimbia, wamejaa uoga, hawawezi kulala usingizi, usingizi haupiti kwa sababu ya msongo wa mawazo na mambo ambayo yamewatinga. Lakini tunaambiwa hapa kwamba endapo utaondoa uovu mikononi mwako na kuweka mbali na wewe, usikubali upuuzi ukae hemani mwako, utalala wala hakuna atakayekutia hofu, hakuna atakayekuogopesha. Lakini pia anasema naam, wengi watakutafuta uso wako, lakini macho ya waovu yataingia kiwi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu anatuonyesha kwamba bado maadui wamejipanga kwa ajili ya kuleta nguvu kubwa, kuleta uharibifu mkubwa kwako au kwangu. Lakini anasema kwa kuwa umeondoa uovu mikononi mwako na umekataa mabaya yasiwepo ndani ya nyumba yako, anasema kwamba hata kama watakutafuta, macho yao yataingia kiwi. Kiwi tunaifahamu, ni nyeusi, kwanza ukijipaka huwezi kuona. Kwa hiyo anasema macho ya waovu yataingia kiwi, nao hawatakuwa na njia ya kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Watakutafuta hawatakuona. Ni kweli wapo watakutafuta lakini hawatakuona. Mungu atakuficha na badala yake macho yao yataingia na nini? Na kiwi. Bwana Yesu asifiwe. Nao watakuwa hawana njia ya kukimbilia, watabaki tu nia yao kuua kuua, lakini watashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika neno hili la mwaka wa 2021 kuna mambo ya msingi sana ambayo tumeyaona Mungu anataka tufanye. Huu ni mwaka wa kukataa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali mambo mabaya yakakuharibu mahusiano yako wewe na Mungu. Ni mwaka wa kujitenga na hayo mambo kabisa. Ni mwaka wa kujitenga, ni mwaka wa kumtafuta Mungu kwa habari ya utakatifu, kuishi maisha matakatifu. Kataa upuuzi, mambo ya kijinga acha, kataa, usikubali marafiki wa kupotosha, usikubali mtu akulazimishe kufanya mabaya. Kataa. Tunaambiwa tuondoe maovu mikononi mwetu, tuweke mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mwaka wa kukataa mabaya na kujitenga nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mwaka wa kusahau mashaka, mambo gani mabaya ambayo tulipitia au nini, anasema ya kwamba yatabaki tu story. Ni mwaka wa kusahau mashaka.
Ni mwaka ambao maisha yetu yanaenda kuwa meupe, maanake yanaenda kunyooka. Ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kuangaziwa na nuru ya Mungu. Maisha yetu yatakuwa meupe. Anasema hata kama tutapita katika magumu gani, Mungu anasema ya kwamba itakuwa kama alfajiri, maanake kutakuwa na nuru, kutakuwa na mwanga. Huu ni mwaka wa maisha yetu kuangaziwa, kupata nuru mpya, kupata mwangaza. Hata kama tutapita katika jambo gani gumu, Mungu bado atatupa mwangaza. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema tutalala, hakuna atakayetutia hofu. Ni mwaka wa kuwa na amani tunapolala, tunapotembea, maisha yetu kuwa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni mwaka wa maadui kuaibika, maana anasema watakutafuta uso wako, lakini macho yao yataingia kiwi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neno la kinabii la mwaka huu wa 2020. Ninaomba tutembee katika andiko hili ambalo Mungu ametaka tuishi. Anatujua na anatuelewa. Anasema wengi tunataka baraka, lakini hatupendi kuishi katika misingi ya Mungu. Nini anataka? Endapo sasa tutasimama katika haya ambayo ametuambia, lazima tutafikia hatima yetu na kumaliza tena mwaka huu kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ujumbe wake mzuri. Ninakuombea kwa Mungu, hebu akusaidie, hebu akuongoze, akuwezeshe kuweza kuishi katika neno lake. Anasema ninawapenda wale wanaonipenda, wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Na ni watu gani ambao wanamtafuta kwa wanaompenda? Ni wale wanaozishika amri zake, wanaotembea katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nakutakia ndugu mpendwa, hebu tembea katika neno hili ambalo tumeambiwa tuondoe uovu, tuweke pembeni na tusikubali upuuzi ukae katika nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki na watakia heri ya mwaka mpya. Mungu awe pamoja nanyi. Mungu aendelee kuwabariki na kuwafungulia milango ya baraka sawasawa na kusudi lake. Mungu akubariki sana.